Jua kwenye makutano haya inawezekana wale ambao hawajakutana na Yesu inawezekana wakawa robo kwenye haya makutano. Inawezekana ni robo tu ya watu ambao hawajaokoka, robo au theluthi moja ya walioko hapa. Wengi wenu mmeokoka, na sasa siku ya leo hiki ni chakula kwa ajili yenu. Piga kelele, sema amen. Nasikia amen ndogo, sema amen ya kutosha. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 17. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyowataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa wameziacha amri za Bwana na wamefuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu ukanikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu kapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, kawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Na Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, chagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakaluka luka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, sema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda ana mazungumzo au ana shughuli au ana safari au labda amelala, shaiti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikata kata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, wakatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo, aliyejiliwa kwa jina la neno la Bwana, na kuambia, jina lako litaitwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu kizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, kamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, kayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa, juu ya kuni. Sasa fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu. Akafanya mara ya tatu. Maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya kwa yote kwa neno lako. Usikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, kaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, kayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, akasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sema amen. Sema amen tena. Na mstari wa Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 11. Mshike jirani yako mkono. Utarudia nyuma yangu maneno haya. Anasema hivi, mtakeni Bwana. Mshike mkono, mwambie mwenzako, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sema tena, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sema amen. Maneno haya yamerudiwa kwenye kitabu cha Zaburi 104. Kama unaandika, yamerudiwa vile vile. Zaburi 104. Zaburi 104. Zaburi 104, Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sema amen. Nataka tuombe. Na kushukuru tena Mungu. Kaseme nasi na kila mmoja aliyeko hapa, unajua hali yake ya ndani. Wewe Mungu ukawe katikati yetu, kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu wa Tabora, Mungu tuliye naye, tunayemwabudu ni Mungu mkuu mno, mwenye uwezo wa ajabu. Sema amen. Na Biblia hii tunayosoma, kama ingekuwa haina maelezo ya namna Musa alivyowashughulikia wale wachawi wa Misri, kama ingekuwa haina hayo maelezo, kama ingekuwa haina maelezo ya jinsi Mungu alivyoigawa bahari ya Shamu, kama ingekuwa haina maelezo ya jinsi ambavyo Joshua aliamuru jua lisimame likasimama, kama ingekuwa haina maelezo ya jinsi Daniel alivyotupwa kwenye tundu la simba na simba wakafungwa vinywa vyao, na kama ingekuwa haina maelezo ya jinsi wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walivyoingizwa kwenye moto na wakatoka wakiwa hai, kama ingekuwa haina maelezo ya jinsi Yesu alivyotembea juu ya maji, kama ingekuwa haina maelezo, ingekuwa kitabu kama vitabu vingine, ingekuwa vitabu kama vitabu vya kusoma shule ya msingi. Lakini Biblia ni tofauti na kitabu chochote. Inaonyesha ukuu wa Mungu, uwezo wa Mungu. Yasiyowezekana kibinadamu yanawezekana kwa Mungu. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Piga kelele, sema amina ya kutosha. Haleluya, haleluya.
Huyu Mungu tunayemtumikia si Mungu wa kawaida. Ni Mungu aliye zaidi ya miungu mingine yote duniani. Mungu mwenye uwezo, amekaa juu, wala hakuna Mungu anaweza kumkaribia. Wala hakuna miungu inaweza kumkaribia hata kwa karibu. Mungu aliye juu ya yote. Kama unakubaliana na mimi sema amen ya kutosha. Sasa maandiko yanasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Kuna kasoro mbili. Kuna watu wako hapo wanatafuta nguvu za Mungu lakini hawamtaki Bwana. Wanataka wapone, wanataka wapate miujiza, wanataka wafunguliwe na vifungo vya magonjwa. Wako hapa. Na wakishafunguliwa, wakishaponywa, wanarudi zao nyumbani. Hawana haja ya Bwana, hawana haja ya Mungu. Hawa ni waganga wa kienyeji hawa. Usimfanye Mungu ni mganga wa kienyeji, kwamba unaenda kwa mganga kutafuta tu matibabu, hata huna sababu ya kuangalia uso wake. Na waganga wengi wa kienyeji hata sura zao hazionekani, maana wamejificha. Sio Mungu. Biblia inasema mtafute Bwana na nguvu zake. Usije hapa kutafuta nguvu za Mungu peke yake. Sisi sio waganga wa kienyeji. Tumemleta aliye hai, aliye juu, mwenye uwezo, mwenye nguvu. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Piga kelele, sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie usije hapa kama kwa mganga wa kienyeji. Tunakuja kwa Mungu aliye hai. Anataka yeye kwanza umpe nafasi kwenye moyo wako, na mambo mengine yatafuata. Haleluya. Lakini sikiliza, na kuna watu wanamtaka Bwana lakini hawataki nguvu za Mungu. Hawaamini juu ya uwezo wa Mungu. Na hao ni wengi. Na kama upo wewe kama mtu ambaye unamtaka Mungu lakini huamini nguvu zake, wewe ni mtu wa dini. Una dini tu. Una dini tu. Lakini Mungu anataka umtafute na uamini ya kwamba ana uwezo. Ana uwezo wa kukutoa mahali fulani. Ana uwezo wa kukuponya. Ana uwezo wa kukuinua. Ana uwezo wa kukutia nguvu. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ana uwezo wa kubadilisha usiku ukawa mchana. Ana uwezo wa kufanya bahari pasuke na ukapita ng'ambo ya pili ukiwa salama. Ana uwezo, sema amen. Nasikia amen ya watu wachache, sema amen. Pia kelele, sema amen. Woo! Kama wewe uko hapa unamtaka Mungu lakini huamini nguvu za Mungu, una matatizo makubwa. Sema amina. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono, mwambie mwenzako lazima uunganishe. Tafute Bwana halafu uamini nguvu zake. Haleluya. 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 Woo! Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 unasema hivi: amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo, lakini la pili lazima aamini ya kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Ukija hapa kwa Bwana lazima ujue kwamba Mungu yuko hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Sema amen ya kutosha. Mimi nimeshukuru sana maneno ya mtumishi wa Mungu askofu kwamba kuna wanakwaya wanaimba alafu wanaenda. Hapa hatuji kwenye burudani. Hatufanyi burudani hapa. Tumekuja mbele ya Bwana. Lazima tujue kwamba Bwana yupo. Na huwezi kuondoka wakati unajua Mungu yuko hapa.
Wewe huwezi kwenda nyumbani unamwacha Mungu nyuma. Lazima utafahamu ya kwamba yupo, nataka nimuone, nataka nione neema yake, nataka nione uwezo wake. Lazima ufahamu hayo. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Lazima ufahamu. Lazima ujue. Sema amina. Nani anamuona Bwana mahali hapa? Nani anaona uwezo wa Bwana uko hapa? Nani anaziona nguvu za Bwana ziko hapa? Pekee sema amen. Woo! Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Na wote waliokuja hapa watapokea thawabu. Ulikuja mgonjwa utarudi mzima. Ulikuja unaumwa utarudi unapona. Ulikuja maskini utarudi ukiwa matajiri. Ulikuja umelemewa utarudi umefunguliwa. Ulikuja umefungwa na mashetani utarudi umewekwa huru nyumbani mwako. Ulikuja una mateso utarudi una furaha nyumbani kwako. Maana Bwana wa majeshi yupo hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Wale pale ni waganga wa kienyeji au watu gani? Nasema sema amen ya kutosha. Pia sema amen. Woo! Yesu yuko hapa. Nguvu ya Bwana iko hapa. Neema ya Bwana iko hapa. Mkono wa Bwana uko hapa. Na Bwana atatenda maajabu kwako. Lazima uamini. Sema amen. Sema amina. Sema amina ya kutumisha Bwana. Katika dunia hii kuna nguvu za aina tatu. Kuna maarifa ya aina tatu. Kiingereza wanasema the three kinds of knowledge. Aina tatu za maarifa. Sema amen. Sema amen. Maarifa ya kwanza, kukaa shuleni. Unakaa shuleni, unajifunza na juu ya mwalimu, ulikuwa hujui chochote mbumbumbu, ukaingia la kwanza, la pili mpaka la saba. Halafu ukaenda sekondari, halafu ukaenda chuo kikuu, halafu ukawa daktari. Umekuwa daktari kwa sababu ulijifunza kwa mwalimu, chini ya mwalimu wa hapa duniani. Wengine wamekuwa mainjinia, wengine wanarusha ndege kule angani, wengine wanajenga majumba marefu kwa sababu ya elimu ya kwanza. Hiyo elimu ambayo inaitwa maarifa ya kibinadamu. Lakini yako maarifa ya aina ya pili inatoka kwa shetani, maarifa ya nguvu za giza ambayo shetani anayaleta. Mtu ulikuwa umelala ndani, unashangaa mtu ameingia, umefunga mlango. Mtu ameingia ti anakukandamiza. Sema amen. Mtu anaweza kusafiri mpaka Dar es Salaam bila kutumia basi, anapanda ungo. Haya ni maarifa ya shetani. Nasikia amen watu wachache. Nyinyi Tabora si mnaelewa haya mambo? Mnajifanya hamjui. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Hayo maarifa yapo. Na mtu anaweza kumfunga mtu asizae. Mtu anaweza kumfunga mtu asifanikiwe. Mtu anaweza kumfunga mtu asiendelee. Mtu anaweza kumfunga mtu asipate mke. Anaweza kumfunga mtu asiwe na mafanikio maisha yake yote. Ni maarifa ya shetani. Lakini kuna aina ya tatu ya maarifa yanatoka kwa Bwana. Yanatoka kwa Bwana. Yanatoka kwa Bwana. Yanatoka kwa Bwana. Nasikia amen watu wachache hapa. Pia kelele sema amen. Woo! Haya maarifa, daktari akipelekewa kipofu hawezi kumponya. Lakini akiletwa hapa kwenye maarifa ya Bwana, kipofu anaona. Nasikia amen na watu wachache. Nasikia amen na watu wachache. Daktari akipelekewa mtu anatembea namna hii, mwambie nataka umponye, nataka nimemleta, mmempeleka pale OPD, unaandikisha. Halafu napeleka kwa daktari. Tatizo gani? Anasema angalia mguu wake umepinda. Anakwambia mrudishe nyumbani. Na udaktari wake yule aliyepinda hana uwezo wa kufanya chochote, Lakini huyo aliyepinda mlete kwa Yesu Kristo. Mlete kwa Yesu Kristo. Yuko nguvu ya Bwana itabadilisha hali yake. Utashangaa kiwete anarukaruka mwenyewe. Sijasikia amen watu wa Bwana. Pekee sema amen. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Sema amen. Mtikise mwenzako, mwambie halo. Mwambie hujambo. Na hii, haleluya. Na hii ndio ilimfanya Eliya awajulishe wakina Ahabu. Walikuwa hawajui nguvu za Mungu. Walikuwa wamezoea kujua nguvu za wachawi. Inawezekana hapa Tabora ninyi mmezoea kujua kuna waganga wa kienyeji, kujua kuna wachawi, na wakati mwingine una hofu ya wachawi na waganga wa kienyeji hapa Tabora. Lakini Eliya akataka kumjulisha Ahabu kwamba kuna nguvu iliyo juu ya nguvu ya wachawi wote. Walikuwa wanazalisha watoto, walikuwa wanaamini kuzalisha watoto hawa wachawi. Akatamka akasema, kwa neno langu naisimamisha mvua, na hii mvua haitanyesha ila kwa neno langu. Halafu akafunga kufuli, halafu akaweka mfukoni funguo, akaondoka zake. Sema amen. Wakati Eliya anaenda, leta waganga, leta mvua, hamna. Mwenye funguo zaidi ya funguo zingine ameondoka nazo. Leta waganga, kimya. Miaka mitatu nchi yote kame, hakuna mvua, mpaka mifugo ya mfalme inakwenda kufa. Alipoona amekong'oliwa sawa sawa, Bwana akamwambia Eliya kwamba yule jamaa amekipata, amenyoka, sasa jitokeze kwake. Haleluya. Eliya akajitokeza. Alipomuona, haleluya, mfalme anamwambia, mtaabishaji wa Israeli. Akamwambia, sio mimi, ila wewe ambaye ulikuwa unaamini waganga, na wewe ni mchawi na mshirikina, na hata mke wako anajua ni mchawi mshirikina. Sasa ninyi ndio mmesababisha Israeli. Anasema lakini sasa nikusanyie watu katika mlima wa Karmeli. Wewe fikiri, nabii anaongea na mfalme, anamwamuru na mfalme akusanye watu, na mfalme amenyoka, akakusanya Israeli wote kwenye mlima Karmeli. Sema amen. Nasikia amen watu wachache hapa. Nasikia amen watu wachache hapa. Akakusanya wote kwenye mlima Karmeli. Halafu akawaambia, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni. Kama ni Baali ndio Mungu, mfuateni Baali. Fuateni. Wale watu hawakujibu neno. Kwa nini? Kwa Mungu wanataka na kwa Baali wanataka. Kama ulivyo. Unakuja hapa unataka maombi na kwenye kiuno una hirizi. Kwenye kiuno una hirizi. Nyumbani kwako umechimbia dawa. Sema amina. Hata kama hutaki ni wewe hapa na kuona uso wako. Sema amen. Kwa Yesu unataka na kwa shetani unataka. Akasema leo ijulikane Mungu wa kweli ni yupi, kati ya Mungu Baali au ni Mungu aliye juu na mwabudu. Wakanyamaza kimya. Akasema hatutaki mambo ya mzaha mzaha, tunataka kitu kitokee hivi. Unajua kuna ishara nyingine, miujiza mingine ya utapeli tu, watu wanaigiza, lakini kuna mingine ni ya wazi. Akasema leo wazi kwa wazi, leteni ng'ombe chinjeni, halafu wekeni madhabahu yenu hapo, halafu msiweke moto chini, wekeni kuni tu, lakini hakuna moto. Halafu wekeni ule ng'ombe wenu juu, halafu ombeni kwa Mungu wenu.
Na mimi nitaomba kwa Mungu wangu. Mungu ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Watu wote wakasema, kama ni hii, hii ndio yenyewe. Sema amen. Eliya akasema, unajua Eliya alikuwa anamjua Mungu wake. Nataka leo umjue Mungu wako leo. Umjue Mungu wako na uwezo wake leo. Nasikia amen ya watu wachache. Ujue uwezo wa Mungu leo. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Haleluya! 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 Woo! Akasema haya wekeni. Wakachukua kuni wakaweka pale. Wakachinja ng'ombe wao, manabii 850, manabii wa Baali na wa Ashera wakachanganyika pamoja. Wakafanya sala, wakafanya dua, wakaomba tangu asubuhi, hamna majibu. Mpaka saa 6 mchana hamna majibu. Ikafika saa 8 hamna majibu. Na Eliya kwa sababu anamjua aliye naye, akawaambia ombeni sana, inawezekana huyu jamaa Mungu wenu amelala. Mungu wako amelala. Sema amen. Sema amen. Anasema labda amelala, anapaswa kuamshwa. Pigani kelele. Anasema amelala, alafu na masikio yake inawezekana pia yamepata tatizo. Hasikii vizuri. Pigani kelele sana. Wakapiga kelele. Sasa yeye ndio kama anatoa amri. Wakapiga kelele, akasema ongezeni, labda ana mazungumzo. Yaani Mungu ana mazungumzo na Mungu mwenzake. Wakaongeza, wakapiga kelele. Akasema labda amesafiri, mwambieni arudi. Mungu wako amesafiri, inawezekana. Ndio maana una matatizo, shida zako haziishi. Sema amen. Nasikia amen na watu wachache hapa. Pekee sema amen. Ikafika mpaka saa 11 jioni, kimya, hakuna mwenye jibu, hakuna anayezungumza. Halafu akauliza, mmeshindwa? Wakasema kwa kweli mpaka saa hizi kimya, tumenyanyua mikono. Akaambia sasa nitazameni, nitazameni. Sema amen. Nasikia amen watu wachache. Nitazameni. Wakamtazama. Maandiko yanasema akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akaweka mawe 12 kwa kabila za Israeli. Halafu alichokifanya Eliya, ili wajue Mungu wake si wa kubahatisha, madhabahu huwa inajengwa kwenda juu, yakajenga kwenda chini, akaweka kwenye shimo. Halafu akasema, akaweka kuni, akaweka mawe, akasema haya kateni au nyama, akaweka pale. Akasema Mungu wangu habahatishi, nataka mjue ya kwamba maji huwa yanazima moto, ili kusiwe na moto moto labda mwingine ulibakia bakia huko kwenye kuni, jazeni maji. Wakajaza mapipa 4. Akasema ongezeni pipa 4 zingine, ongezeni pipa 4 zingine, pipa 12. Biblia inasema pale pote pakajaa maji. Mungu tuliye naye habahatishi, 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 habahatishi. Nasikia amen watu wachache. Pekee sema amen. Akasema haya sasa napiga magoti. Akapiga magoti. Akasema Mungu, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu na mimi ni mtumishi wako, na nimeyafanya haya kwa neno lako. Bwana unisikie, Bwana unisikie, Bwana unisikie. Ghafla watu wakaona anga limekuwa jekundu kule juu, anga jekundu. Hata kama hajaambia sogeni, kila mmoja akaanza kurudi nyuma. Ghafla moto ukashuka kutoka juu kwenye kuni, kwenye maji, maji yakatokota mpaka yakakauka, kuni zikateketea mpaka zikakauka, na mawe mpaka yakawa majivu.
Na nyama zote zikaisha. Watu wote wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sema amen ya kutosha Bwana. Sema amina ya kutosha Bwana. Piga kelele, sema amina ya kutosha. Haleluya. Jioni leo nataka nizungumze na wewe ulioko hapa. Nataka kuzungumza na wewe ulioko hapa. Hata kama kuna watu wamekunuuzia kwa maneno ya kwamba hautakwenda popote, leo nazungumza juu ya huyu Mungu ninayezungumza juu yake. Hata kama kuna watu wamesema hautafika kokote, jioni leo nataka nizungumze, tunaye huyu Mungu ambaye atabadilisha usemi na kauli ya wale ambao wamesema juu yako, wale ambao wameharibu maisha yako, wale ambao wameharibu future yako, wale ambao wameharibu hali yako ya kiroho, wale ambao wameharibu maendeleo yako. Leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Ninyi mnaenda wapi? Leo ningewatandika viboko. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiona watu wanatoka toka, wengine wamekuja ni wachawi. Kwenye mkutano wanakuja wachawi, na kiosha anaanza kuona moto unawaka, wanaanza kuona anaondoka. Na hata kama ni mshirika wako, inawezekana ni mchawi kanisani kwako. Haiwezekani wakati Mungu anatembea na anasema na watu, alafu mtu anaondoka anaenda zake. Haiwezekani. Sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Sema amen. Haiwezekani. Lazima tuamini kwamba kuna Mungu na kuna uwezo wa Mungu na kuna nguvu za Mungu zinazobadilisha maisha ya watu. Sema amen. Hao akina mzee Kapela wanafahamu. Unajua kipindi hiki kina mzee, kina Bishop hapa. Sisi ambao tumeokoka, mimi nimeokoka mwaka 74. 74 nimeokoka. Nimeuona uwezo wa Mungu ukitembea. Nimeona Mungu akifanya maajabu kwa macho yangu. Nimeona viwete si mmoja kwenye mikutano ya mzee Kulola. Hao waliookoka miaka ya 80, 89, 90. Ninyi mlikuwa mnakuta ushuhuda tu wa mzee. Alikuwa anatoa kama mausia kanisa kwenye mikutano. Kwa sababu umri wake ulikuwa umeenda. Lakini miaka ile sehemu moja kule kwetu kule kulikuwa na kanisa hapo kule, kuna kijiji kinaitwa Ilindi. Watu walishonana ndani vipofu, viwete, viziwi, wenye mateso mbalimbali walishonana mle kwenye kanisa. Kitembe. Wakati wa mahubiri nguvu ya Mungu ilishuka. Iliposhuka kile kitembe kilitikisika namna hii. Kilitikiswa na nguvu ya Mungu. Watu wakaanza kuona kama kinaporomoka, wakaanza kukimbilia mlangoni. Sasa unajua mkikimbia mlangoni na mko wengi, mnajikuta mmejibana pale. Wakati wamejibana, kiwete anajibana, anataka kutoka, akichomoka akitoka nje ameshakuwa mzima. Kipofu akitoka nje ni mzima. Sema amen. Tuliona maajabu, tuliona miujiza, tuliona nguvu ya Bwana ikitenda kazi. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Lazima tuamini ya kwamba Bwana Yesu ni yule jana na leo na hata milele. Anafanya maajabu leo, anainua watu leo, anafungua watu leo, anawatakasa watu leo. Sijasikia amen ya kutosha. Sema amen. Woo! Yuko Yesu hapa, yuko nguvu ya Mungu hapa. Sijasikia amina ya kutosha. Mnafikiri mna ushuhuda wa ndugu ambaye aliwahi kubebwa na mamba, alisafirishwa, mwinjilisti. Ulimsikia? Au Tabora hamfahamu? Mwinjilisti ameenda hapa Kigoma hapa, anavuka ziwa. Miaka ile hakuna chombo cha usafiri. Bwana akamwambia, nitakupa chombo cha usafiri uende ng'ambo. Nenda ziwani. Akaenda ziwani. Akaenda ziwani. Alipofika akamuuliza Bwana, sasa? Akamwambia sasa hivi kinaingia. Ghafla akaona maji kwenye ziwa, anaona maji. Ghafla mamba ametokea pale. Wewe wa kizazi hiki Ungekuwa unakimbia na huku unaacha nyuma vitu fulani. Haleluya! Haleluya! Bwana akamwambia huo ndio usafiri wako. Yule mamba akaja pa, alafu akageuka hivi. Akampa mgongo. Huyo mzee amekufa miaka karibuni hapa. Wauliza kila mzee Kapela watakwambia. Akapanda mamba. Mamba akapita juu ya maji mpaka ng'ambo ya pili. Akavusha, akashuka kwenye mamba. Meli kutoka mbinguni. Haleluya! Akaenda kuhubiri. Unafikiri alihubirije? Amekuja na meli kutoka mbinguni, unafikiri alihubiri namna gani? Amehubiri, amemaliza. Anamwambia Bwana, nimemaliza kuhubiri sasa. Anasema rudi, chombo ni kile kile, usafiri ni ule ule. Usafiri ni ule ule. Sema amen. Amerudi, amekuta mamba tena anamsubiri. Kapanda tena ng'ambo ya pili. Mungu ana uwezo. Nasikia amen watu wachache. Mungu ana uwezo, watumishi wa Bwana. Ana uwezo wa kubadilisha mambo. Ana uwezo wa kubadilisha familia yako. Ana uwezo wa kubadilisha hali yako ya kiroho. Ana uwezo wa kuvunja kila pepo iliyokamata maisha yako. Ana uwezo. Sema amen. Nilienda sehemu moja inaitwa Kilombero. Nilikuwa nimealikwa kwenye kambi ya kina mama. Kilombero, kambi ya kina mama ya jimbo. Miaka mitatu iliyopita. Nikakuta kambi kubwa ya kina mama. Lakini cha ajabu, haleluya, sema amen. Na kufundisha wewe ulioko hapa. Cha ajabu, kwenye ile kambi sikumuona hata mtu mmoja mwenye gari. Hakuna mtu alikuwa na gari. Lakini ukitokea pale panaitwa Mikumi, kama kuna watu wamesafiri kwenda Kilombero, ukitokea Mikumi huwezi kwenda kilomita 2 bila kukutana na mto unakatisha bahari, barabara. Kila kilomita 2, 5, 6, mto umekatisha, mto umekatisha, mto umekatisha, mto umekatisha, mto umekatisha. Unaenda kule mpaka kuna sehemu kule wanaita Mbingu kule. Hali ni nzuri, lakini wale wa mama hali zao za kiroho, hali zao za kiuchumi zina hali mbaya. Nimehubiri siku ya kwanza, siku ya pili, hali zao ni mbaya. Na nilikuwa siku 3 tu ya kuhubiri pale. Siku ya tatu usiku, usiku wa kuamkia siku ya tatu, nikiwa nimelala hivi, nikaonyeshwa ndege zimejaa maelfu ya ndege. Sio ndege hizi ndege zilizoumbwa na Mungu, ndege Ulaya. Zimejaa anga lote, ndege Ulaya. Lakini zile ndege zimeandikwa Misri, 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 Misri. Zote. Ndani nikaambiwa watu hao wamefungwa. Pamoja na mafanikio, hali ya uchumi ni nzuri, lakini wamefungwa hawa. Nikasikia kuomba usiku kucha mpaka asubuhi. Asubuhi yake nimekwenda kusimama pale. Nikawaambia yale niliyoona usiku. Nilipoanza kuomba, nilishangaa karibu robo ya wale wa kina mama walikuwa na nguvu za giza. Walikuwa na biringita kama matairi. Yaani mama na biringita king, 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 kama tairi. Tukaomba, tukavunja nguvu za shetani. Tukawaambia watu, leo hata kama mmesemewa maneno mabaya, leo hata kama mmenuziwa, leo hata kama mmeambiwa vibaya, tunavunja hizo laana zote, tunavunja hizo laana zote, tunavunja hizo laana zote, tunavunja hizo nguvu za shetani zote. Tukaomba, tukamaliza kuomba. Wakaomba, tunaomba urudi tena, tuna ushuhuda. Mwaka huu nimeenda, huyu hapa ni shahidi. Hata mkiangalia kama kwenye YouTube utaona pale. Nimeenda mwaka huu. Nimeshangaa. Kwanza tumefika pale, tunashangaa watu na magari. Yaani ndani ya mwaka mmoja watu wana magari. Lakini cha pili, sema amen. Tumeshangaa mle ndani wakati tunafanya ibada. Mkurugenzi akasimama akasema, Askofu, kuna ushuhuda mwingi hapa, wataka kutoa ushuhuda. Kafikiri ushuhuda gani? Wakasimama wamama zaidi ya 15. Wanasema tumekuwa hatuna watoto kwa miaka mingi. Mwaka jana baada ya semina ile wakasema tumefunguliwa. Wamekuja wamebeba watoto wao, wamebeba watoto wao, wamebeba watoto wao, wametoa machozi ya shangwe kwamba Bwana amewatendea maajabu. Sema amina tosha Bwana. Sema amina. Nami jioni ya leo ninalaani nguvu zote za shetani hapa. Ninalaani kila nguvu za giza hapa. Ninalaani kila nguvu za pepo abaya hapa. Navunja na kukemea kila pepo abaya iliyozuia maisha yako. Kama unakubali mimi sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Yule mzee amezungumza jana. Ni mkati nimekwenda Kenya. Nimehubiri injili sehemu inaitwa Kitale. Kitale. Kitale ni mpakani mwa Uganda na Ethiopia. Kuna mlima unaitwa Mount Elgon. Nimeenda kuhubiri pale. Na mkutano ulikuwa mdogo sana. Huu ni mkubwa. Na hatukuwa na majukwaa kama hili. Tulikuwa tunahubiri chini kabisa namna hii. Lakini hata wenyeji wetu waliotukaribisha hawakuwa na uwezo wa kifedha. Kwa hiyo walikuwa na maandalizi madogo. Nilienda na waimbaji watatu. Na mwimbaji mmoja alikuwa na mke wake. Tumefika Kitale, hatukupewa nyumba kubwa, tulipewa chumba kimoja. Yaani mimi mhubiri nikae na waimbaji wale wengine watatu na mwimbaji mmoja na mke wake, tukae chumba kimoja. Tukasema sasa hiki chumba atakaa huyu mwimbaji na mke wake ndio atakao ndani. Sisi wawili tutakuwa tunaomba nje, nje. Tukawa tunaomba nje. Tunawaambia sasa wapi jukwaa? Wanatupeleka kwenye kijiji, chini ya kijiji. Hamna kitu pale. Hamna jukwaa, hamna chochote. Naambia vipi? Akasema tunafanya maandalizi, hela imechelewa. Sasa vyombo, akasema hata vyombo ndio tunawazawaza. Kama una hela kidogo tusaidie, kuna mahali wanakodisha, tutakurudishia mwisho wa mkutano. Ikabidi mimi mhubiri tena ndio nitoe hela ya vyombo. Tukachukua vyombo tukaleta pale. Na kwa kuwa tulikuwa tunalala nje, Mungu aliona kilio chetu. Maana tulikuwa tunalala usiku mzima tunaomba. Asubuhi tunafanya mkutano. Ule mkutano mdogo, nguvu ya Mungu ilikuwa inapita kupita kawaida. Uwezo wa Mungu ulikuwa unatembea kupita kawaida. Nasikia amen watu wachache. Nguvu ya Mungu ilikuwa inaenda mpaka mwenye masoko mle ndani. Wengine walikuwa kwenye vyumba humo ndani, wamelala wagonjwa kwenye vyumba, pepo inapiga kelele. Wanabeba kutoka huko wanaingia wanaleta uwanjani. Sema amen. Hakukuwa na maji wala chumvi. Sasa mama mmoja kule Nairobi akapata taarifa. Mwenzake akamwambia kuna watumishi wa Mungu kutoka Tanzania huku. Kuna nguvu ya Mungu. Yule mama ni tajiri. Akalidaka akasema naomba hao kabla hawajavuka kwenda Tanzania, nataka nionane nao. Tukafika Nairobi. Akasema naomba kwa siku 3 mwe hapa. Mimi nitawapa chumba, nitawakodishia. Akatukodishia hoteli ya nyota 5. Tukakaa juu kwenye hoteli ya nyota 5. Tukasema Mungu ndiye anajua kuifuta watu machozi. Tulikuwa tunasimama nje, sasa tunakaa kwenye hoteli ya nyota 5 hapa. Haleluya! Yule mama ni tajiri. Ana uwezo wa kununua kiwanja kama hapa karibia na sokoni pale. Hicho kiwanja chote katikati ya Nairobi ananunua na anajenga ma-apartment. Majengo ya magorofa kwenda juu. Huyo mama ametengeneza umeme wa upepo anaiuzia serikali. Tajiri. Akasema mimi ni mama tajiri lakini hali yangu ni mbaya. Mtoto wangu yuko kule Marekani, ameoa mzungu. Ndoa yao inaharibika. Nina mtoto wangu mwingine ni mkurugenzi msaidizi wa kiwanda cha Coca-Cola. Mashine na mashine zao ni mbovu na yuko hapa nchini anakusubiri. Basi baadaye wakamuita yule mama. Akaja akaniambia, mchungaji, tumesikia mambo makubwa yamefanyika huko. Huyu Mungu, sisi tuna mashine pale kiwanda. Tumenunua mashine zina miaka sasa 3. Mashine kila zikitengenezwa zinaharibika.
Mashine ni mpya. Tumeleta mafundi kutoka Afrika Kusini, wamekuja wametengeneza, bado ni mbovu. Tuleta mafundi kutoka sijui wapi na wapi na wapi. Tumechoka. Tumesikia Mungu amefanya maajabu huko. Akasema, je, Mungu hawezi kuponya hicho kiwanda? Nikamwambia mama, nimekuwa nikiombea wagonjwa, nimekuwa nikiombea wenye mapepo, lakini sijawahi kuombea machuma. Nikamwambia, lakini kwa sababu unaamini Mungu ana uwezo wa kufanya haya machuma yatembee. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amina ya kutosha. Nikamwambia Mungu ana uwezo wa kufanya haya machuma yatembee. Akasema basi niko tayari nikupeleke. Nikapakiwa kwenye gari. Nikaenda moja kwa moja kiwandani. Nikavalishwa zile nguo za kiwanda. Nikawa natembezwa. Nikamwambia wewe sasa utakuwa unatembea kama unanionyesha kiwanda. Na mimi nitakuwa nyuma na shandalize. Na nena kwa lugha. Nafukiza uvumba. Namwambia Bwana wa mabwana, utembee katikati ya watu hawa. Tukazunguka kwenye kile kiwanda, tukazunguka, tukazunguka. Tulipomaliza nikanywa juisi nikaondoka. Nimekaa Tanzania miezi 6 baadaye nikasikia tangu umeomba mashine hazijasimama, zinafanya kazi. Nimekaa baada ya mwaka mmoja nikasikia napigiwa simu. Mchungaji, tunataka kuleta watu wawili hapo kwako. Tuna jambo maalum la kuzungumza na wewe. Wao ni nani? Anasema sisi ni kwenye kiwanda cha Coca-Cola. Nikamwambia karibuni. Wakaja wakina mama wawili kutoka Kenya. Wamefika pale, nikamwambia shida yenu nini? Akasema tutaongelea madhabahuni. Wakasema mchungaji alikuja mwaka mmoja uliopita. Akaomba juu ya kiwanda chetu kilikuwa hakifanyi kazi. Tangu ameomba kiwanda kinaendelea kufanya kazi mpaka leo. Sasa kiwanda kimeamua kumzawadia mchungaji huyu. Sasa najiuliza zawadi gani? Wanasema tumeamua kumjengea nyumba. Hivi sasa hivi ninavyozungumza na nyumba na hoteli pale Dodoma. Hata huyu ndugu yangu amekaa pale kwenye hoteli. Hiyo hoteli robo tatu ya pesa hizo zimetoka huko. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Na nikiwa naomba jioni ya leo, siku ya leo, nikaambiwa hili jambo. Nenda zungumza na watu hawa. Kuna watu wamefungwa pamoja na kwamba wanamtaka Bwana, lakini kuna nguvu za adui zimewafunga. Wengine wamefungwa kiuchumi, wengine wamefungwa katika ndoa zao, wengine wamefungwa katika familia, wengine wamefungwa katika maisha yao ya kawaida. Jioni leo Bwana yuko hapa, atafanya maajabu. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Pia kelele, sema amen. Nami kwa wakati huu mchache nilio nao, nataka niombe na watu wale wanaojua ya kwamba Mungu, ujumbe huu ulikuja kwa ajili yao, na wanataka Mungu awatendee kitu katika maisha yao. Kimbia mara moja, ukimbia hapa mbele, kimbia hapa. Korabashaka rababosha. Rikavo rababosha mo.